Yeah, hi guys, my name is Irene Nekesa 31. If you're new here, yani mama yao, the best chief chef in Africa. So wacha nikwambie hii channel kama ucha subscribe ya mautamu yenye inakuchekesha. Ah! Manze mko wapi? Kama mnanipenda, finya tu hiyo subscribe, tusonge mbele tufikishe 100K guys. So ndio nawaletea mautamu siku ya leo. Wacha nikwambie, siku ya leo si siku kama kawaida. Chota maji kwa glass, chukua chai kwa thermos, songesha hapa kando, kimbia uchukue kidheri yako yenye ulipika jana huko, he, songesha hapa na maji baridi, he, anza kukula, alafu tuende one by one. So guys, tuko hapa na recipes ziko hapa. Hey, na si recipe tu guys, leo tuko na nyama guys. Kwa mama yao leo ni first time tu kukula nyama. Ah, si first time actually, tumekula siku kadhaa, lakini leo tunawapikia recipe ya nyama officially. At least kila mtu ajue recipe ya kupika nyama. Nimeweka kila kitu hapa. So tuko na nyama yetu iko hapa, alafu tuko na cooking oil inakuanga ni the must. Usipotumia hiyo hauwezi toa chakula tamu. Pia tuko na salt iko hapa kama kawaida. Tukikuja hapa tuko na dania. Dania ziko mbili. Dania kuna tile tuseme vichiti, kuna zile zinakuanga huku mbele tutakaanga nazo, alafu kuna dania leaf, alafu tuko na hoho, tuko na tomato, tuko na garlic and ginger, tuko na dark soy sauce, dark soy sauce hapa, tuko na paprika, tuko na corn flour, Tuko na mchuzi mix yani Royco, alafu tuko na black pepper here, Alafu tuko na nini ingine? Tuko na tomato paste, tuko na beef cube. Kuna chicken cube na kuna beef cube, sauce na kuanga mbili. Alafu hii ni kama tu by the way unaongezea ukitaka. Tuko na hii Royco, bado tuko na hii ingine, so nitatumia tu yenye nataka. So guys, leo tunataka tupike nyama na nyinyi, eh? Tukianza, so wacha nichukue sufuria. Before tuendelee, tuanze kumarinate nyama yetu, kuja niwaonyeshe. Tuko na hapa inaitwa stock. Stock ni ile badala ya kupika chakula unaweka maji. Tuko hapa na stock, na hii stock tuko na carrots, tuko na garlic, tuko na onions. Unaweza weka celery, unaweza weka leeks for inakuanga flavor. Badala ya kuweka chakula yoyote kama mbosho kama nini, ukipika tumia hiyo. Ama kama uko na dough pia unaweza kununua hizo bones usichemshe. Kama unataka kupikia nyama unatumia hiyo stock. So guys, imeshachemka iko ready. So tunaisima, tunaitoa yani kwa moto, alafu tuanze kumarinate nyama yetu, tuanze kupika. So guys, tukiendelea kumarinate nyama yetu, tunachukua sufuria yetu, ndio hii safi hapa. Wacha tutoe hii kwanza, iko ready kabisa, ndio hiyo. Yes, stock iko ready, tunaiweka hapo, alafu tunachukua kiberiti. Yeah. So tunaweka sufuria yetu ikuange moto, punguza tu moto ikuwe vizuri moto, tukimarinate nyama yetu. Yes, kujeni sasa nikuwaonyeshe hapa tuko na nyama, ndio hiyo. Unaichukua vizuri, nawaambia mama yao leo nawapeleka step by step juu watu wananiambia Irene, tupe recipe ya nyama, tupe. So kutoka leo nawapea one by one, kila kitu ni moja moja, at least kila mtu akienda anasema tu akisearch tu how to cook beef stew, unapata ni kwa mama yao anajitokeza hapo, alafu una watch. So ndio hiyo nyama, ndio hiyo hapo, alafu tuko na dark soy sauce yetu kama kawaida, kadogo tu, alafu tuko na salt. Make sure umeweka dark soy sauce na iko na salt kidogo, so make sure chumvi unapima kadogo tu, alafu unachukua kamwiko ketu unai marinate. Unaimarinate. So mimi mwenye sina fridge nasaiweka tu hapo like 15 minutes itakuwa iko ready, lakini kama uko na fridge unasaiacha hapo ishike hiyo marination ni poa, alafu upike. Iko tu tamu, itakuwa imeshaingia ndani, hiyo dark soy sauce imeingia kwa nyama ndani. Ukiuma utasikia kautamu kakiwa kwa nyama. So Tukiacha ikiendelea hapo kuingia ndani mautamu, tunakuja kuchukua mafuta yetu. Sufuria yetu imekuwa moto. Alafu tunaiweka mafuta kiasi yenye tunataka. So si mingi. Yeah. Tumeshamaliza. Chukua nyama yako. Imesha marinetika. Iko sawa. Si nyama kidogo, ni mimi peke yangu na Joshua, so hii inatutosha. Videographer hata atakula. Yeye anasikianga tu harufu. Unajua akiedit anasikia tu mautamu, anameza na anashiba. So mafuta yetu ndio hii hapa, tunaiweka nyama yetu hapa ndani. Yeah. Unaona? Oh my goodness, napiga kelele na kuna wenye wameweka headphone. So sorry, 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 sorry. Wameweka earphone, wameweka earphone, headphone ama earphone zote mbili. So poleni, mimi nimezoea kupiga kelele. Na si kelele, tunawafurahisha. So ndio hiyo nyama yetu iive hadi hiyo maji yake iishe. Utaona inafanya shalalalala. So hiyo maji imeshaisha. So ndio hii ginger na garlic tunaweka tu kidogo. Make sure usiweke mingi. Oh my goodness. Ah! Hii inakaa tamu na bado haijaiva, ndio tunaanza. So una make sure hiyo kitunguu na garlic na ginger inakuwa brown, alafu tunaendelea. So tunaiweka hivyo ndio iweke flavor, iweke hiyo mautamu. Kitunguu saumu na garlic, manze, is everything kwa food. So ukiangalia hapa ndio hiyo imesha turn. Tusiache iungue. Yeah. So tunakuja hapa, tuko na hizi zinaitwaje? Hizi vijiti za dania tunazirusha mbele. Siive hapo kwa sababu zilikuwa ni vijiti. Si dania, ilikuwa ni vijiti za huku mwisho mwisho. So siive nayo dania yenyewe tutaweka nayo mwisho. So ikishaiva hivyo tuacha tuweke tomato. Tomato. Oh my goodness, ndio hiyo. Na nikwambie, mko tayari kukula nyama ama hamuko tayari? So guys, ikiendelea kuiva hivi, acha niwaonyeshe. Tuchukue spices yetu hapa, kuna ketchup hapa. Sasa ndio tukiifunika zinaiva tu at once vizuri. So tunaweka ka nini, usiweke mingi chu, hii inakuanga kali. Na pia ukitumia hii kama ni kwa chakula mingi, huwa unaweka sukari inauako ka ukali. So nimeweka tu kadogo, siweki mingi. Alafu kuna mchuzi mix Royco. Hii spices inafanyanga kama ni nyanya ucha blend, inaivisha hiyo nyanya kabisa, inakuwa soft. Ha, kama mjui siri. Siri ni hiyo. Alafu kuna kwani si kulibeba ka paprika? Oh, ndio ka. Na ndio sasa nyama yangu nataka ka taste ka black pepper kidogo hivyo. So unaweka tu kadogo. Ndio hiyo. Yeah. Nyanya yetu inaendelea kuiva. So tunataka tuifunike. Before tufunike, acha tumalizie na hii beef cube. Na tuliweka salt tukamarinate nayo.
Hapa naweka tu kamoja tu, hii pia inakuanga na salt. Nyama ni kadogo, siwezi weka mingi. So unacheza na chumvi. Chumvi hakuna mahali nitaweka tena. Lazima tumalize tuweke stew alafu tu test. So ndio hiyo. So tutaireduce moto kidogo alafu tufunikie hiyo nyanya iive sasa vizuri. Tunaisima, wanasema kusima kitu kama hiyo, alafu tuache nyanya iive. I think ni kusima. So tunachukua kifuniko yetu tunafunika hiyo nyanya iive vizuri, lakini siku yenye tutanunua blender itakuwa ni faster. Lakini nitanunua, unajua kama mimi ni the best chief chef. But hii video naionyesha kwa sababu wengine pia hawana, kuna wenye hawana. So naonyesha hivyo naturally, ndio siku ingine hata tukitumia blender mtu atakuwa na hiyo video ingine ya kawaida. Asiulize ati sasa kama nyanya ucha blend utapika aje. So naonyesha kila kitu. Kama uko na swali pia uliza mama yao, nitakwambia. Labda kuna mtu anataka kupikia watu next week ama weekend na ama kesho ama kesho kutwa, na si lazima nikuje kwako. Ingia hapo YouTube ama uniambia Irene kuja tu nifunze nyumbani, niende nikufunze kupika chakula. So guys, make sure umesupport mama yao and then subscribe, subscribe. So wacha tuongoje nyama yetu ikishaiva tumalize, tuwekelee ka ugali, alafu tuenjoy na nyinyi pamoja. So ona tu venye hizo spices zimechoma nyanya zimeiva. Ona. Inakaa ni kama hata hiyo nyanya nimeblend. Ona. Nakwambianga secret ni mama yao. Guys, oneni hiyo nyama venye inakaa. So wacha tuache tu iive vizuri kabisa, alafu sasa tuendelee. Kidogo tu, zenye zimepakia kidogo. So guys, nyama yetu ndio hiyo hapo. Oh my goodness. Ay! Ona, ona venye zimeiva. Mko tayari? Mko tayari kukula nyama ya mama yao Irene Nekesa 31? Guys, follow hii recipe. I'm sure watoto wote watapenda, watoto wote kwa nyumba watapenda na mzee. So tukishamaliza tunaongezea hii ni corn flour. Hii corn flour inafanyanga stew inakuwa thick. Ndio maana ukienda kwa hiyo 5 star unapatanga stew ni nzito. Irene Nekesa 31 anapika 5 star kwa hii nyumba yake. So ndio hii tunaweka tu kadogo. Kadogo tu. Inaitwa corn flour. So tukishamaliza kuna stock yetu hapa na ni moto. Kuna stock here. Ndio hiyo. Tunaichukua kiasi tu. Msiulize stock kwani ilikuwa ya nini? Stock ndio hiyo tumeweka. So tuipee time sasa muone hiyo stew yetu venye inakaa. Yeah. Oh my goodness, come see. Come see. Ona. Hiyo ndio nimewambia hiyo corn flour inafanya nini. Ona supu venye inakaa. Inakaa kadhik kameshika. Yani imagine. Imagine. Eh? So tunachukua hoho alafu tuilete. Hey! Ndio hiyo hoho yetu. Hoho haiwezi kaa, hoho inakuanga tu ni kama flavor. Inaiva in 5 minutes alafu tuna garnish na dania. Yes. Yes guys, so nyama yetu iko tayari penye mmeiona, so ni kugarnish na dania and that is it. So kujeni niwaonyeshe.
Ni kuweka tu dania, mambo itakuwa iko nywe. Oi, sorry, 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 sorry. Yeah, hiyo iko hivyo. So dania ukishaweka hivyo, alafu unaisima. Tumeshasima kwa sababu hiyo dania tunataka flavor yake. So tumeshamaliza nyama yetu guys. Make sure umefollow hiyo recipe. Wacha tuwekelee ugali. Usitoke hapo kwa kiti. Alafu ndio nikiweka hiyo ugali kwa sahani niweke hiyo mboga yangu muone venye inakaa. So wacha tuwekelee ugali. Yeah. Oh, tuongoje ichemke. Alafu tunaisonga, tunakaa chini, tunakula. Tunakula. Si ndio? Iko ready. Tu. Iko ready. Ugali na si ugali tu, bali ni Raha Premium Mautamu, yani kavagara. Ugali imeshaiva. Unaifinya kimuluya. Unaifinya. Uiweke katikati. Uiweke vizuri. Iponde vizuri. Sungusha. Sungusha. Alafu unajua ni penye Mluya saa hii nimechomeka mguu hadi kaogopa mkono. Lakini Mluya anachukuanga ugali hivi unaweka kwa sahani hivi. So mi nimeichukua hivyo. Na ni moto. We. Nikwambia hiyo sufuria ikikupata hauko hai. So tunasima. Acha niende kwa wardrobe yangu nichukue sahani. Oh, sorry. Sorry, sorry, sorry. So naichukua, nataka kuitengeneza ikuwe ugali ya Mluya. Naiweka hapa. Hii chakula tu ni mimi peke yangu najiundia. Ugali ya Raha Premium Mautamu. Inanukia tu, inanukia tu. Oh my goodness. Joshua, ona tu venye Joshua amekaa. Mguu mmoja west, ingine south, mwingine north. He! Joshua. Joshua. Yaani ameongojea tu ugali ikuje. So guys, cheka hapa. Umeosha mkono ama bado? Uko ready kukula ugali? Na si ugali tu. Guys, wacha tuendelee sisi kukula. Osha mkono Joshua, ndio hii. Usiende kuosha. Joshua amezoea. Ameona sinki ni kama imejaa vyombo sana. Hii ni moto baba, usichomeke. Songa hii side ingine. Pole pole usichomeke kababa. Sasa Joshua, sasa tuko wawili tu, tupakue kwa sahani moja tukulie tu pamoja, si ndio? Tunachukiana ama tunapendana? So guys, tumeshamaliza tu nisonge hii side ingine. We. We. Ona. Oh my goodness. Oneni. Oh my goodness. So guys, oh my goodness. Joshua, unajua venye wanapangianga watu? Niweke hii sahani hapa kidogo tu, kidogo tu, wait. Nikukatie. Ni moto, nishikie hivi. Ooh. Oh my goodness. Si inakaa tamu. We. Joshua, onja hii nyama. Onja. Guys. Umesema ni tamu na ni soft.
Wameongoja nini? Wafanye nini?
Don't forget to subscribe and ring the bell notification.
Subscribe to my YouTube channel, please. Tuendelee kukula baba. Ni tamu.